Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amefunga rasmi maonyesho ya sikukuu ya wakulima na wafugaji Nane Nane kwa kanda ya Mashariki mwa Tanzania inayojumuisha mkoa wa Tanga, Morogoro, Pwani pamoja na Dar es Salaam.
Ninawashukuru sana sana viongozi wa kanda ya Mashariki kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika siku ya Nane Nane kanda ya Mashariki. Nimeshuhudia kwamba wadau wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi wanazidi kubuni ujuzi na teknolojia mpya ambazo ni muhimu zaidi katika kuongeza uzalishaji, kuongeza usindikaji, lakini pia uhifadhi na ubora wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Tukio hilo limesindikizwa na utoaji wa zawadi mbalimbali ambapo washindi 35 kutoka katika mikoa tofauti wameweza kupewa vyeti pamoja na vikombe kwa wale ambao wamefanya vizuri kwa upande wa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi.
Naitwa Boniel Kapinga, afisa habari manispaa ya Temeke. Katika maonyesho ya 2020 kanda mashariki mkoani Morogoro, Temeke bado tunaendelea kufanya vizuri. Kwanza tumekuwa wa kwanza, mshindi wa kwanza kwa halmashauri za manispaa jiji la Dar es Salaam, lakini pia tumekuwa wa pili kwa halmashauri za majiji kwa kanda ya mashariki mkoani Morogoro, lakini pia tumekuwa wa pili kwa mkoa wa Morogoro maonyesho ya Nane Nane 2020.
Kwa majina naitwa Dr. Eric Moshe kutoka jiji la Tanga na mwakilisha mkurugenzi wa jiji la Tanga katika maonyesho haya. Sisi tumekuwa washindi wa kwanza kwa mkoa wa Tanga. Tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu sana. Ni furaha yetu kama tumefikia lengo lile tulilotaka kufanya, sio kushinda tu, bali kuwashauri watu, kuwaelimisha na kuwapa teknolojia mbalimbali zitakazowasaidia katika kilimo, ufugaji na ufugaji wa samaki na ufugaji wa mifugo mbalimbali ili kujikwamua kutoka kwenye umaskini unaowapata watu wetu wa Tanzania ili kusogeza gurudumu la maendeleo.
Aidha, Mkuu wa Wilaya ya Temeke Bwana Godwin Gondwe amesisitiza waendelee kufanya shughuli za kilimo na ufugaji ambao utainua kipato cha mwananchi katika uchumi wa kati mpaka uchumi wa juu zaidi.
Mimi naomba nichukue nafasi kuwapongeza mkurugenzi kwanza, ndugu yangu Mwakabibi na kamati yetu ya usalama wilaya ya Temeke, lakini pia na watendaji wote kwa wilaya ya Temeke kwa kazi kubwa ambayo amefanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nasisitiza kwamba tuendelee kufanya ile urban farming na ule ufugaji ambao utainua kipato cha wananchi mmoja mmoja kwenye familia ili tuweze kusimama katika uchumi wa kati na hapo baadaye kwenda kwenye uchumi mkubwa kabisa ambao ni malengo ya Mheshimiwa Rais, na anasema kwamba anataka Tanzania iweze kuwa kama zilivyo nchi za Ulaya. Tumemsikia juzi akizungumza. Maana yake ndio hii kwamba asilimia 80 ya Watanzania wanategemea kilimo, na sisi pale Temeke mbali na kwamba ni mjini, lakini bado ni soko kubwa kabisa kwa ajili ya wazalishaji wa mazao mbalimbali yanayotoka mikoani, yani maeneo mengine, kwa sababu Temeke ni moja ya eneo ambalo ni soko kwa ajili ya wakulima katika maeneo mengi ya Tanzania.
Mtazamaji wa MSJ TV, nipo katika viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane ambayo yameweza kuhitimishwa hii leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, ambayo yalikuwa na kauli mbiu inayosema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020, ambapo ameweza kutoa zawadi mbalimbali kwa wakulima bora, wafugaji bora, lakini pia wavuvi bora. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane, Catherine Msafiri, MSJ TV.